Online TV.
Wale watu waliozuka ghafula wakataka tuwe na nini, serikali tatu.
Mwenzetu kwa bahati mbaya akatangulia mbele za haki.
Tumetengeneza mahema. Hasa mtu anapopata kadi njoo kwenye reception ya Rais Bush anapata excitement.
Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi alipewa hadhari na Mwalimu Nyerere kuwa Hassan, hawa watu wanaotaka uraisi, Mungu awape, uraisi si mzuri kama watu wanavyodhani. Basi naam, kuingiza tu mguu, mtikisiko aliopata mwanzoni hatousahau.
Mojawapo za kazi zangu ilikuwa kuwadhibiti au niseme kufahamiana nao wale watu waliozuka ghafula wakataka tuwe na nini, serikali tatu. Serikali tatu ikasema hapa, serikali tatu ikasema wapi Dodoma, ikawa shindo la kikundi cha watu si wadogo, wanataka serikali tatu. Hilo lilinisitua na lilinipa tabu na lilinyima usingizi kwa siku fulani, kwa sababu sikupenda mie. Jana nimekuja hapa, leo nataka serikali tatu. Niliweka nadhiri ya hili, nikifika nifanye hayo. Na vile vile mimi ni mkuu wa chama cha CCM na nimechaguliwa katika nafasi hii. Sikuwa tena nifike hapa nianze kufanya yangu, nifanye yale ambayo CCM wanayataka na mimi ninayapenda.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, Kanali Mashauri ndiyo amekuwa mwanamke wa kwanza kuwa mpambe wa rais. Mpambe huyo hadi sasa anaendelea chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Meja Jenerali Salum Boma ndiye alikuwa mpambe wa pili tangu kupatikana kwa uhuru kuanzia mwaka 73 hadi 77. Wakati huo Meja Jenerali Boma ambaye alihudumu chini ya Mwalimu Nyerere alikuwa na cheo cha luteni kanali. Wengi huwaona wapambe hao wakiweka sura za kazi, lakini nao pia hufanya na kufuatilia maskhara ya viongozi wao. Tukizungumzia maskhara, hata viongozi hufanya uchepe na watumishi wao.
Mwalimu si mwelezeji, mwalimu ni baba, mwalimu ni mlezi, mwalimu ni ana masifa mengi sana mazuri ambayo yanamfanya mtu yoyote aliye karibu naye ajisikie yuko nyumbani, ile hofu hofu ya unasahau, tena usipojiangalia kusahau labda kwamba huyu ni labda ni ndiye huyu mkuu wa nchi, kwa sababu ni mtu ambaye hata wale kwa mfano kama pale Ikulu nichukulie kama karibu wengi wa karibu watumishi wale alikuwa anajua kwa majina ya mwanzo. Kwa hiyo kama Msasani kule kulikuwa na wasaidizi wale, kuna wengine walikuwa Simba, wengine walikuwa Yanga, na alikuwa anajua yupi ni Simba na yupi ni Yanga. Kwa mfano kama katika mechi hiyo imechezwa, labda kama Simba imefungwa, sasa wale wale Simba anaona kuna kijana mmoja, si sema kama ameshastaafu, naye alikuwa akiitwa Idi, alikuwa wakati huo alikuwa kama mdogo mdogo kidogo. Sasa yake wengine wale ambao ni timu tofauti huwa wanacheka, wanamwambia, mwalimu leo Idi leo hali yake si nzuri. Basi asina mwalimu kweli akimwona anamwambia, vipi Idi, vipi bana, nasikia leo mambo sio mazuri. Kwa mwalimu alikuwa mcheshi na mtani sana.
Ubunifu kwenye mambo tofauti ikiwemo ujenzi, lakini pia kwenye mawasiliano limekuwepo Ikulu tangu enzi.
Katika kuimarisha namna ya kutoa habari kwa wananchi na viongozi mbalimbali, kumekuwa na mabadiliko, ila awamu ya tatu ndipo kurugenzi ya mawasiliano Ikulu na vitengo vya maafisa habari katika wizara zote zilianzishwa. Awamu zote za mwanzo zilikuwa na mwandishi wa rais, yani press secretary, ila Balozi John Kalage ambaye kabla kuwa balozi wa Uingereza aliteuliwa na Rais Mkapa kuwa msaidizi wa rais katika masuala ya mambo ya nje, akajikuta baadaye akiwa mkurugenzi wa kwanza wa mawasiliano Ikulu.
Afisa ambaye alikuwa anashughulika na habari wakati ule alikuwa anaitwa press secretary Bwana Geoffrey Nkulu, na tuliteuliwa siku moja, yeye akiwa amekuja kama press secretary wa rais na mimi kama afisa wa kumsaidia rais mambo ya nje. Alafu tukaenda hivyo hivyo na mwenzetu kwa bahati mbaya akatangulia mbele za haki. Kwa hiyo ile nafasi ikabaki wazi. So wakati inabaki wazi ndio rais akasema hebu nisaidie tufanye nini kipya ambacho kinaweza kikatusaidia katika upande wa habari. Tatizo nadhani serikali wakati ule ilikuwa inafanya mageuzi mengi, reforms nyingi za uchumi za nini, lakini zilikuwa kama vile hazisikiki kwa wananchi. Kwa hiyo tukatafuta wataalamu wakatusaidia katika kutengeneza muundo, ndio ikaja wazo kwamba siku hizi ofisi nyingi za juu zinakuwa na idara ya mawasiliano. Ni kitu ambacho ni kipana zaidi na kutoa tu habari. Ni lazima umma ujisikie kwamba mawasiliano na wanasikilizwa. Kwa hiyo ni dhana kidogo pana. Kwa hivyo najisikia fahari kwamba nilikuwa sehemu ya kumsaidia Rais Mkapa kutengeneza hizo idara za mawasiliano ambazo sasa hivi ndio zipo kwenye kila idara ya serikali.
Katika shughuli zote za mawasiliano, bila shaka waandishi wa habari hawakosekani, na waandishi wengi waliopita na wa sasa wamekuwa wanaandika taarifa mbalimbali za Ikulu. Bwana Hamza Kasongo, mwandishi nguli, amekuwepo tangu enzi za Mwalimu Nyerere. Na licha ya kwamba zamani Mwalimu akifanya mikutano na waandishi wa habari kwa Kiingereza, ila Bwana Kasongo kwa ujanja ujanja walionao waandishi akafanikiwa kumshawishi Mwalimu kuhojiwa kwa Kiswahili. Ikulu ina mambo yake na mavazi yake pia.
Kulikuwa hakuna mavazi, lakini tofauti ya siku hizi na zamani, siku hizi zamani tulikuwa watanashati wengi, wenye kuvaa tai walikuwepo, wenye kuvaa suruali za kupandisha zile wanavaa, kaptura walikuwa hawapo, kulikuwa hakuna mvaa kaptura. Kwa hiyo tulikuwa na watanashati, na kama vile ukienda sasa ukiitwa Ikulu, basi ndio utanashati unazidi tena. Kama ulikuwa na tai ya kubana unavaa, lakini mimi nilikuwa sivai tai, na kwa hakika wachache sana walikuwa wanavaa tai. Na wale wengine wageni kutoka nchi za nje nao ndio walikuwa wanakwenda na makoti hasa, kwa sababu wanakwenda Ikulu. Wao walikuwa wanakwenda pale kwa tahadhari kubwa zaidi, kwa itifaki ya amani kuliko sisi.
Alianzia mwaka wa mwisho wa Rais mstaafu Mwinyi, akaendelea miaka 10 ya Rais mstaafu Mkapa, na pia alihudumu chini ya Rais mstaafu Kikwete kabla ya kumteua kuwa balozi Geneva. Wakati Balozi Martin Lumbanga anateuliwa, nafasi yake ilikuwa ikijulikana kwa Kiingereza Chief Secretary, na hivyo ikawa inamghasi Mheshimiwa Mwinyi na kuhoji kwa nini wasifikirie cheo hicho kwa lugha ya Kiswahili. Hivyo basi baadaye ikakubalika kiitwe KMK, yani Katibu Mkuu Kiongozi. Unaweza kusema Balozi Lumbanga alikuwa mtata sana, ila kwa wengi wanamkubali kuwa alikuwa mwenye msimamo na akiliamini jambo huna la kumfanya. Akidiriki kumwambia kiongozi wazi wazi bila woga, japo mwingine huweza kutafsiri kama ni mvutano.
Kuna nyakati tulikuwa tuna mivutano. Tatizo langu mimi ni bureaucrat per se. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaweza kusema nilikuwa napambana na wakuu wangu tangu wakati wa Mzee Mwinyi na baadaye Rais Mkapa na hata baadaye Kikwete ambaye nilifanya naye pale kwa muda wa kama miezi miwili hiyo. Kwenye vitu vya principles, mimi siku zote naweza kusema nilikuwa mkaidi.
Na kuwaambia wanasiasa kwamba look, sheria, kanuni na taratibu zinasema hivi, hatuwezi tukafanya hayo mnayoyataka nyinyi. Nina bahati moja kwamba Mzee Mwinyi aliniamini sana na alikuwa ananisikiliza kwa mambo mengi, na vivyo hivi ikatokea kwamba hata marehemu Mkapa aliniamini sana na alikuwa ananisikiliza kwa mengi. Machache machache anaweza kuwa na maamuzi wake, huwezi kumbadilisha, lakini the majority of cases ulikuwa unamshauri anakubali. Sasa hiyo ni tabia ambayo nilikuwa nayo, na kwa kweli naweza nikasema marais wote niliofanya nao kazi na mawaziri wengi nilikuwa nao wengi tu, kwa sababu kama mali asili nilifanya kazi kwa miaka 10 pale na mawaziri 8. Kwa hiyo unaweza kaona mabadiliko ya wanasiasa, lakini mimi nilibakia pale kama katibu mkuu, lakini wote walikuwa na heshima kwangu, ingawa nilikuwa na ukaidi hako, lakini walikuja kuona kwamba kalikuwa kana uzuri wake. Na bahati nzuri mimi nilikuwa si muoga, mpaka wengine, kwa mfano mawaziri, wakati wa break za vikao vya baraza la mawaziri unakuta wamekaa kwenye sessions zao, wanasema huyu katibu mkuu kiongozi ni jeuri huyo, anaweza kumjibu hivi rais na nini. Sasa mimi sikuwa nachukulia kama hiyo ni offense. Mimi nilikuwa naona ni kazi yangu kutoa ushauri. Rais ultimately atafanya maamuzi. Akikataa yale ninayomshauri, mimi next time nitamshauri tena vivyo hivyo na hivyo. Sasa baadaye, kwa sababu yeye ni binadamu, atagundua kwamba yule bwana alinishauri hivi nikakataa, nikafanya hivi, mambo yakaniharibikia, mara ya pili, mara ya tatu, hatarudia kosa lile. Na hilo mimi nililishika kwa nguvu zangu zote, kwamba nisiwe na uoga katika kushauri kitu ambacho nadhani rais wa nchi anatakiwa akiamue kwa manufaa yetu sote. Lakini mwisho wa siku kama rais akasema pamoja na ushauri wako, lakini mimi uamuzi wangu ni huu, mimi ndio nitakuwa wa kwanza kusimamia utekelezaji wa uamuzi ule wa rais. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba lazima ukiwa katibu mkuu au katibu mkuu kiongozi, lazima ujue mipaka yako. Vinginevyo mtakosana.
Nyota njema huonekana asubuhi. Katika miaka ya 73-74 aliingia Ikulu kwa mara ya kwanza akiwa kiongozi wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Mlimani, ambapo kwa wakati huo unakuwa kiongozi wa Mlimani, Muhimbili na Morogoro College of Agriculture na sio Mzumbe ya sasa. Hata hivyo, kuingia kwake Ikulu kwa mara ya kwanza ni kwa kitahanani baada ya mwanafunzi au wanafunzi waliomwandika vibaya aliyekuwa waziri mkuu Mzee Rashid Kawawa kwenye ubao wa chuo. Kiongozi huyo wa chuo baadaye akaja kuwa rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Muda alioshika wadhifa huo katika Ikulu ya Dar es Salaam alifanikiwa kuipanua kwa kujenga ukumbi unaopokea wageni chungu nzima.
Mimi nadhani kitu kikubwa tu pale kwa Ikulu ni ule uamuzi wa kujenga ule ukumbi ule. Kwa sababu nilimpokea Rais Bush pale. Tukatumia hiki maana inaitwa banquet hall. Nikachumba mnaalika watu wengi, wengi wanakaa huko nje, mmetengeneza mahema. Sasa mtu anapopata kadi njoo kwenye reception ya Rais Bush anapata excitement. Akija kule wala hamuoni. Tumempokea Obama pale. Kana Luhanja kama bwana, nadhani hapa tujenge a multi-purpose function hall. Mimi mawazo yangu wakati ule ilikuwa kwamba tungeijenga huku ambako huku tunakoingia sasa hivi sio wanakuita, lakini actually Ikulu pale mbele ni kutokea kule baharini. Kule ndio mbele. Huku ambako tumezoea kuingia huku ndio nyuma. Unaona? Basi nasema nilidhani nitaka mimi wajenge kule. Lakini wao wakatengeneza plan ya kujenga kule nyuma kule. Kwa sababu kule nyuma ndio ilikuwa sehemu ya huduma, kwa na petrol station pale, kukawa na vitu vingi vilikuwepo pale. Lakini nadhani the petrol station wakaihamisha, nadhani sio wamehamisha PSU hapo. Kwa hiyo ikawa pale ni. Kwa hiyo ndio ile nikasema na lazima tujenge. Alafu sasa Wakauamuzi wakati kidogo nilifoka foka hivi, lakini wakaniambia tu, mzee, wewe ulituagiza sisi tujenge multi-purpose function hall, hiyo kazi tuachie sisi. Hiyo kazi wewe tuachie sisi, alafu baada ile kukamilika ndio utakuja kutuambia kama tulikuwa na mawazo mazuri ama mawazo yetu hayakuwa mazuri. Kwa hiyo that's it. Kwa ndio ikawa waka design ile, alafu nikawa nimekuwa impressed kweli. Kwa sababu unaweza maana ile unatembea kutokea huku juu Ikulu, unashuka ile ngazi pale kwenye ule mbuyu ule, unakwenda kwenye ile hall, ama unaweza ukadrive. Kwa hiyo yani nikawa na mimi nimekuwa mesmerized kwa lugha ya Kiingereza, yani yeah, the thinking that went into it. Na wakatengeneza sasa kule nyuma, kule nyuma kwamba kwa sababu itakuwa ni function hall, basi kule nyuma ndio unaona kule nyuma wametengeneza sasa, wameweka, pametengenezwa uwanja, pamepigwa na lami, kwa magari yanatua pale, unaona. Na kwa hiyo tulipokuwa tunapokea wageni wetu tunapokea kule. Kwa hiyo hiyo kweli nadhani ni moja ya kitu ambacho nadhani nilifanya uamuzi uliokuwa mzuri. Uamuzi uliokuwa mzuri kwamba sasa pata mgeni mkiwaalika watu kama juzi amekuja Kamala Harris, umealikwa watu pale, watu wote wanamuona.